Na tumeridhika na timu yetu kwamba hatua tuliofika ya fainali ya kombe la shirikisho, hatua tuliofika ya ligi kuu, tumeridhika, hatuwadai chochote. Na mimi binafsi nasema kwamba nimeridhika pia, tusichukue kombe lolote mwaka huu, lakini timu yetu iko vizuri.
Msichukue kombe lolote, muondoke patupu.
Tusichukue kombe, tuondoke patupu, nimeridhika, lakini timu yangu iko vizuri, na mwaka ujao inshallah, kama hayo madudu yatakuwa hamna, basi tutachukua vikombe vyote.
Na leo dhidi ya Kagera Sugar, Jean Charles Ahoua kwenda kutafuta kiatu chake.
Na narudia kwamba kombe la ligi kuu tukilikosa tuna amani kuliko kucheza tarehe 25.
Songo, rudia hapo.
Tuna amani, tuko radhi tukose ubingwa kuliko kucheza tarehe 25. Hiyo viongozi wanisikie.
Lakini inasemekana kwamba kwenye uongozi wenu kuna wengine wanataka mechi mkachezo, wengine hawataki, kama kuna mbishano fulani hivi.
Sasa hayo mambo ya ndani nisiyazungumzie. Sisi tunazungumzia msimamo wetu kama washabiki na wanachama. Hayo mambo ya ndani watajua wao. Ndio maana hawajatoa agizo lolote katika peji yao. Agizo la mwisho, statement ya mwisho inasema kwamba sisi mechi tunayoitambua ni tarehe 15. Swala limeisha.
Lakini mbona pia miongoni mwenu nyie mashabiki kuna ambao wanakinzana pia. Kuna wengine pia ukifanya nao interview kama hivi wanasema wanacheza, wengine ndio kama hivi na nyinyi mnasema hamchezi.
Unajua kila mtu ana mtazamo wake. Kila mtu ana mtazamo wake, lakini kwa asilimia ambao hatutaki kucheza mechi ni zaidi ya 80, na kutokana na swala lilivyokaa. Unajua mwandishi, leo serikali haina mamlaka ya kuingilia mpira. Hiyo kitu kiko wazi. Leo wakati waziri wa michezo alivyowaita timu mbili hizi Yanga na Utopolo, hao hao Utopolo hawakukubaliana na swala la kukaa na waziri na kuelewana, hawakutumia busara. Sasa sisi hizi busara hatutaki tena. Sisi hatutaki busara tena, tumechoka na hizi busara. Sasa hivi kanuni ifate mkondo wake.
Wende, lakini kanuni zinaitaka Simba kucheze mpira ili kuweza kukuza ligi yetu na maendeleo ya mpira kwa ujumla. Wewe huoni kwamba unakinzana na kile ambacho kila klabu ilianzishwa kwa ajili ya kukifanya?
Sasa mwandishi, klabu ilianzishwa yote na kubali unayosema, lakini zipo kanuni. Kwa mfano nikupe, tarehe 8 mechi iliahirishwa Machi, sawa? Zilikuwa na sababu kwamba wane mechi imeahirishwa kwa sababu ya hizo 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 na hizo. Nani, kulikuwa na sheria rushwa na nini, uvunjifu wa amani na nini, sawa? Je, tarehe 15 kulikuwa na sababu gani? Hiyo tunataka tujue, hatujapewa sababu kwamba mechi imepelekwa tarehe 25 kwa sababu zipi?
Lakini afisa habari wa bodi ya ligi ameshaweka wazi kwamba sababu zitatolewa muda utakapofika.
Basi watu ndo tutacheza, labda tuzijue hizo sababu. Hatuwezi kucheza bila sababu hazijatolewa. Si Yanga walitaka wao, Utopolo walitaka hivyo hivyo kwamba tarehe 8 walivyolalamika kwamba kwa nini mechi iliahirishwa, walitaka sababu, ndio maana wakagoma kucheza game ya tarehe 15. Basi sisi hivyo hivyo tunataka sababu.
Mwenyekiti ameshaweka wazi kwamba Simba ni klabu ya mpira.
Sawa, basi mwenyekiti aende akacheze.
Yes, ndio anatoa.
Nasema hivi, narudia, mwenyekiti Mangungu aende akacheze.
Lakini kama mnakinzana naye hivi,
Sisi tuko tunasimama kwenye kanuni na tunasimama. Unajua mwandishi, leo Utopolo hao hawezi katuendesha bwana. Wao nani katika nchi hii? Wao nani katika nchi hii? Sisi tuna status zetu, sisi ndio wakubwa. Kwa hiyo naomba hata serikali isiingilie swala hilo, naomba sana.
lakini Mangungu ndo kashasema hivyo sasa.
Mangungu hajasema atacheza, amesema atacheza, hajasema hivyo.
Amesema kwamba mamlaka ilipanga tarehe ya kwanza Tarehe ya pili, tarehe 15, tarehe 25. Kazi ya wao kama klabu ya mpira ni kuitii mamlaka kile ambacho inachosema. Je, ikitokea wameamua kupeleka timu uwanjani Simba tarehe
Basi akacheze Mangungu, nimesema anisikie, akacheze Mangungu.
timu imepelekwa uwanjani kama mwana Simba,
Basi aende asimamie hiyo timu.
limeuma sana hili
Hatutaki kucheza tarehe 25. Msimamo wetu ni huu, hatutaki kucheza.
mpira,
Hatuwezi kuwa wanyonge kila wakati. Tushakuwa wanyonge sana.
wanaonea sana.
Imefika hatua tunasema basi tosha.
Hebu wape neno kwanza viongozi wakusikia vizuri maneno ya
Wasipeleke timu, ndo neno langu, wasipeleke timu tarehe 25.
na wana Simba ambao wanatamani kuiona timu yao ikicheza, unawaambia nini?
Basi wanaotamani kwenda kuangalia wakaende, waende. Waende.
Wewe hautoenda
Mimi siendi. Yaani hutaniona tarehe 25. Mimi mechi zote si unanionaga?
kila siku na leo nakuona, ndio
Kila mechi nipo. Lakini tarehe 25 hutaniona. Kwa hatuitambui hiyo mechi sisi.
wamekukwaza sana.
Lakini kwenye makubaliano pia viongozi wenu walionekana pale.
Sasa mwandishi, leo mimi nawe tumepiga picha hivi, tunaposti bana picha yetu. Kwani kuna nini sasa kama tumepost? Tulichoongea nini wengine wanakijua?
Sasa baada ya pale vita Mangungu
Nijibu kwanza, nijibu. Wewe usikimbilie yeah. Tulichopiga picha mimi na wewe au wengine wanakijua?
hawakijui.
Sasa
Sasa baada ya pale mzee wangu ndio bodi ya ligi wakaja wakaposti ratiba nyingine ya mchezo, watu waka connect dots.
ndio hiyo tunasema, ndio hao ambao kila wakati tarehe 8 mara 15 ambazo hazina sababu, sasa 25. Ndio hiyo tunaongea,
Kwa kifupi sasa hivi viongozi wenu wanawachanganya.
sio wanatuchanganya. Sikiliza, je, wameposti chochote viongozi wetu katika peji? Na unarudia hiyo hiyo tena kwako, hamna posti yoyote.
Basi naomba
Kwa hiyo msimamo ni ule ule.
tuweke sawa. Wakati Simba akitoa taarifa kuhusiana na mchezo dhidi ya Kagera Sugar, anasema kwamba mchezo wetu wa mwisho tukiwa wenyeji, kwa maana hapa huoni kwamba ni mtego, kwa maana kuna mchezo mwingine wakiwa wageni.
Nilikuuliza hivyo mwanzo kanikatalia.
Mimi ndio hiyo narudia, mwenyeji sijaona mimi hiyo. Mimi nachojua kasema leo tunaagana.
Au tuchukue simu tukuonyeshe.
Ewa.
Leo tunaagana.
Sponsor wetu Watizi pia posti ya leo anasema siku ya kumaliza kazi tukiwa mwenyeji.
Lakini hata akisema mwenyeji ni sawa, kwani kuna nini?
Maana yake kwamba kama leo mkiwa wenyeji, kuna mwingine mtaagana mkiwa wageni.
Je, alisema kwamba tutakutana timu ya nani baadaye hapo, baadaye mwenyeji ya leo sawa. Lakini aliongea kitu kama hicho kwamba labda kuna mechi tumebakiwa na nyingine
Tuna
Sasa mwisho
moja.
tafsiri hapo.
mkiwa wenyeji,
Hiyo unatafsiri wewe, lakini yeye hajaongea.
Mzee, mechi ipo tarehe 25.
Yeye unajua ile ni fumbo ile. Ile ni fumbo. Ile ni fumbo kwamba leo tunaagana.
Fumbo.
Sasa usichukulie neno hiyo moja kwamba mechi ya nyumbani. Hilo swala halipo.
watu hawagani mechi ya ugenini, lakini watu hawagani uwanja wa ugenini, uwanja wa ugenini watu hawagani.
Huwezi kuagana.
Kwa maana hiyo ipo mechi ya ugenini, lakini leo mtaagana nyumbani.
Hapana, alisema kwamba kuna mechi imebakia moja. Hebu naomba unijibu.
Mchezo wetu wa mwisho wa ugenini, na hata Matola mwalimu msaidizi wakati yuko kwenye kikao na waandishi wa mkutano na waandishi wa habari alisema tumebakisha mechi tatu, mechi za ubingwa. Anawataka na Simba waje wasapoti Simba kama ambavyo wamekuwa wakifanya.
Hatuijui hiyo mechi, hata Matola anamwambia hatuijui. Sisi washabiki na wanachama hatuijui.
Shukrani sana.
Haya.